Bariki hivyo vitu.
Okay, na current project ambayo mnaipushi sasa hivi inaitwaje?
Kuna project ya mjomba hapo.
Ya Kamiko, eh?
Hii inaitwa Marejesho.
Si mara mwisho ndo tulisema hapo tunaachia hiyo kitu.
Marejesho yote enda kwake kwenye YouTube channel yake.
Mara mwisho tumefanya interview tukasema kwamba tunajiandaa na project.
Yes, naikumbuka ile.
Marejesho.
Unakumbuka eh?
So far ilishatoka.
Kama watu ni watazamaji wazuri wa hichi kipindi najua wanakumbuka.
Of course.
Hizi sura mbili mnaziona hizi.
Wanakumbuka.
Hii sasa ile project inakuja soon.
Marejesho.
Umezungumzia nini specific?
Marejesho.
Eh.
Marejesho imezungumzia vitu vingi sana, lakini kikubwa yani ni vile mtu anavyochukua hela afu kurudisha inakuwa tabu. Yani anajisamini sana yeye yani, lakini akishaipata ile hela anasahau kwamba aliazima. Na watu wengi sana ndo wanachofanya hicho kitu, hata kama
Nani mkopaji mkuu sana?
Yeah.
mimi mwenyewe.
Usiniambie ni dada hapo.
Ni mimi mwenyewe bwana. Mimi mwenyewe mkopaji mkuu.
Okay.
Wanaitaka nini? Main character.
Okay, main character. Okay, mhusika mkuu ndio yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Kwa nini uliamua ucheze mwenyewe na usingempa mtu mwingine?
Kwa sababu
Ungempa kid. Mimi anapowazingua watu, yani anakopa hela afu apokee simu.
shida ni
Ni kuzima simu tu au kuweka kindege.
kwamba ni sawa angeicheza yeye, lakini sasa inategemea yani na wasanii wenyewe wanavyoipokea ile kitu.
Yeah, na mapendekezo pia wakati mwingine.
Na utokeaji wa kampeni, si unajua?
Yeah.
Kwa sababu yani kama tulivyoongea mwanzoni, wanaume wengi sana ndo wanaosupport hivi vitu, lakini kwa Dodoma sijajua mikoa mingine.
Oh yeah.
Ya, lakini kibongo eti nani kidomdomo hapa hivi wasichana ni taabu sana.
Okay, sawa. Dada, una kipi cha kumalizia kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Karata Mbili? Unamwambiaje watu wanakutazama?
Mimi naambia tunawapenda sana, waendelee kutufuatilia. Alafu kingine kwa mzazi anayetutazama sasa hivi, waamini sanaa sio uhuni. Cha kwanza, sanaa ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu kitu tunachofanya ni kuelimisha tu jamii, japokuwa sisi tunafanya comedy sana. Kwa hiyo tunaelimisha tu jamii, kwa sababu katika comedy pia kuna ujumbe tunaofikisha, sio kwamba tunachekesha tu yani mwanzo mwisho. Unakuta ni story ambayo imekamilika hivyo. Kwa hiyo mzazi yote anayetazama waamini kwamba yani sanaa ni kazi kama kazi nyingine, yani wawape kipaumbele vijana, wasichukulie kama uhuni.
Oh yeah. Yes.
Ni hayo tu machache.
Tatu zako hizo zinamaanisha nini? Una tatu ngapi?
Na tatu nyingi sana mwilini mwangu.
Unazo ngapi?
Nazo kama 7.
7. Ni majina au ni tatu za nini?
Cha kwanza kifuani na jina langu limeambatana na jina la babangu.
Okay.
Hapa shingoni na star, kwa sababu ndio za kuja kuwa star mkubwa.
Okay.
Umetisha.
Nyingine?
Ninaua mkono wangu wa kulia nadhani. Hapa na miguu si ni ya mbwa au mchoraji mwenyewe kwa kachafukwa. Nahisi ni miguu si ya nini?
Kwa nini ulichora miguu?
Yaani hapana.
Anatembea sana.
Nilitoa kwa sababu unajua ni kitu kilichokuwa tayari ndo yani kina trendi sana kipindi hicho ndo vimetoka. Kipindi hicho vimetoka miguu vile vya mtoto, si ni vya mtoto na vya mbwa mara paka. Kwa hiyo mimi ndo maana nikachora.
Tatu nyingine?
Nina hapa hivi mkononi. Nimeandika I love you mama. Sina jina la mwanaume. Ehe. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Nyingine?
Zimetoka.
Najua nyingine ilipo.
Zimetoka.
Nimeiona.
Okay, nataka nimalize kipindi.
Yes.
Kwa wewe ambao unatutazama sasa hivi kupitia Dodoma TV, tunatoa nafasi au fursa kwa watu ambao wana talent. Hata kama una talent, dirisha lipo wazi. Kwa wale ambao wanataka kujiunga na sisi Dodoma Upcoming Star, sisi tunapatikana pale Nkuhungu karibia na The Bistro. Tuko pale, kwa hiyo muda wote ambao mtu yuko free atucheki kupitia social media zetu. Nazungumzia kama vile Instagram pale napatikana kwa jina la Kidimchafuzi au kwa Kamikomaiko. Ukija pale DM na nini unajieleza sehemu unayotoka na nini, tunakutana tunaungana pale ili tuweze kusukuma gurudumu hili hapa.
Ah, yeah.
Na kazi zetu zinapatikana YouTube, zinapatikana Instagram, lakini YouTube ndo tumejiweka sana kuliko mitandao mingine. Hata short clip nyingi hatufanyi, tunafanya tu clip ambazo za dakika 15, 20. Sema kutokana na time mngeona kazi hapa hapa kupitia Dodoma TV.
Hey.
Lakini pia mwisho kabisa nipende kuwashukuru manager wa hapa Dodoma TV pamoja na mmiliki pia wa Dodoma TV, brother hapo Ben Betu, na tusupport sana kwa kiasi chake. Umeona eh?
Yeah.
Nashukuru sana kwa support yenu, tunaona na tusupport na ndo media ambayo tunaitegemea kwa Dodoma hii hapa. Ya, mimi ndo hayo tu ambayo nilikuwa nataka kusema.
Sawa, Kamiko funga show tu sasa.
We out.
Hamna, sasa kawaida yani, kwa sababu kama ushamaliza mambo we out. Sasa mengi sana kuongea bana, sisi tunawakaribisha sana sana. Na nafasi ipo, karibuni jamani, kwa wale wanaopenda.
Au sio?
Kwa sababu kama nilivyoongea awali, yani kuna watu wengine wanajua wanapenda kusupport kitu, yani kujisupport wenyewe, lakini hawajui wanaanzia wapi Naelewa.
kabisa. Yeah.
Kwa hiyo sio, karibuni jamani, tunawakaribisha kama alivyoongea hapo mjomba, tunapatikana Kuungu, karibia na Zebisto. Kwa hiyo